Okay, Bunge la Wananchi. One, it's a request for the executive of this house. For one, I can see members, most of the members, they're just talking out of anger, just to please the members, but they don't have facts. Sasa mtu kuja kutuambia hapa Ruto alikuwa na 7 million votes, atapata zingine 3 million votes, atatoa wapi? Tunataka kujua mtu atuambie atatoa 3 million zingine wapi? Na tumesema vizuri, for any chance, my friend, my fellow senator, for any chance to get to be elected, every polling center, polling station, that number must not exceed 700. So ukipata 701, unasema umetoa wapi? So Ruto kusema atatoa 3 million Central, anatoa Central wapi? Sisi wenyewe hatumtaki. Sisi tunajua yeye ni one term. For one, Raila, okay, back to the motion. It was about the implications of ODM decision to field its own candidate for 2027. For one, ODM inajua ukweli hakuna mahali inaenda bila Kisii, Kamba and Luhya votes. Already a good chunk of the Luhya votes are out of ODM. Kisiis are out of ODM. Kambas totally they're out of ODM. So ODM is only left with Luos peke yake. Kalenjins ndio wamebaki na UDA. So me, ODM fielding its own presidential candidate in 2027, that's a losing battle. Mtu yeyote atapewa hiyo chance for opposition atakuwa ni yeye president. For one, kama sasa ukiangalia Nairobi, we have 17 constituencies. Out of 17 constituencies currently, 7 MPs they are from Kikuyu. 4 MPs ni Wakamba. Hao wengine ni Waluhya na kuna Masai, Somali moja na Mkamba moja. So the rest Kalenjin anatoka wapi? MCAs 44 ni Kikuyu. 19 ni Wajaluo, 9 ni Wajaluo, ni Waluhya. Hizi numbers mnasema mnatoa wapi? My friends, ODM ni one term, 2027 ni one term. Hiyo take it to the bank. Thank you.
You will be posted. Yes. Once you post, I see.